Hivi alichelewa kwa sababu alikuwa anataka kukotisha, na haya mambo nilimtolea unabii, nikamwambia kazi itakufuata, na wakati mwingine kazi yako itakuwa inakosekana kwa sababu utakuwa busy sana, na haya yametendeka. So piga Yesu makofi mazuri. Sasa wewe ulikuwa unapiga makofi, ulikuwa uelewi wewe ni wapi? Akasema hajipi majina madogo madogo, anza kupigia Elishadai, majina yako yanabadilika. Unasikia anajiita engineer. Maana amevaa koti kubwa sasa. Karibu sana, dakika chache ndio. Engineer.
Namalizia ushuhuda wangu mwingine.
Malizia engineer.
Jumapili iliyopita sikuwa kanisani, tuko na babangu wangu mdogo, alikuwa ni mgonjwa, kijana mdogo tu, yuko form 3, lakini alishikwa na ugonjwa wa ghafla, akapelekwa hospitali Kilifi. Nilipigiwa simu kitu kama saa 1 hivi asubuhi, nikaambiwa kuko na hiyo shida nyumbani. Nikaamua acha nisikuje kanisani, acha niende Kilifi kumwangalia huyo kijana. Nafika hapo, kijana alikuwa yuko hali mbaya, alikuwa anakula na pipe, haja zote anatumia pipe. Lakini tukaomba Mungu, Mungu akamsaidia. Hata jana niliongea na yeye kwa simu, nilitumia hata zaidi ya dakika 15 kuongea na yeye, na ningeenda alikuwa hata kuongea hawezi.
Sasa anaongea.
Sasa anaongea.
Sasa anaongea.
Anaongea.
Piga Yesu makofi mazuri jamani. Hata wewe wagonjwa wale wako nyumbani lazima watapokea uponyaji. Hata kama wako mbali lazima watapokea uponyaji. Haleluya! Sema itatendeka. Sawa engineer.
Bwana Yesu asifiwe.
Msimwite fundi wa tiles, huyu ni engineer wa tiles. Haya sawa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hapa nataka kutoa shukrani kwa nabii wetu, mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Pastor Sylvester, wako mapastors wengine walikuwa wananiombea huko
Wanapiga power.
Walikuwa wananiombea huko ofisini. Nilipata maombi ya kama wiki 2-3 hivi. Hali yangu ilikuwa mbaya sana hata ya kipesa. Imagine hata kubwaga sadaka hivi nilikuwa sina. Unaenda lakini ukiambiwa kwa kutoa inabidi unamwambia mama taleta wakati mwingine. Na mama alikuwa ananielewa. Kwa hivyo nashukuru Mungu awabariki sana.
Sema amen. Sasa ile ulikuwa unaambiwa ilikuwa sina shida wewe, nikasema yule asiyekuwa na shida kanisani amekuja nyosha mkono. Na wewe nakushinda. Ndugu yangu amesema Mungu amemwona na amekuwa mzuri. Aendelee kuwa mzuri katika maisha yako. Ubarikiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri. Haya, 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 haya. Hapa kuna waka moto. Mbona umeleta? Oh, piga Yesu makofi mazuri. Waimbaji ndio sasa ameanza kunitia moyo. Nikiongea hapa nasikia nzuri hapa. Tena zinaonekana brand new. Si Mungu abariki. Maombi yangu yafanye kazi kwenu. Kitu kimebakia ni keyboard na ninakuja kwa ajili ya keyboard. Nataka tuimbe mpaka nabii kijana akifanya hivi anafanya mambo hivi ya. Ngoja nitakuja kwenu. Karibu sana. Unaitwa nani? Tuambie jina lako, unaitwa nani? Ulikuwa na shida gani? Na Mungu anatenda gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Tatu.
Ehe. Haya. Twende. Ukivunja tena utalipa, kumbuka. Kumbuka utalipa. Huyu dada nitamsaidia maana nguvu ya Mungu ni kubwa juu yake. Alikuja alikuwa haonekani, anasema sasa kitembea wanga anaitwa baby girl. Na alikuwa haonekani. Sasa hii ameonekana na anaonekana vizuri sana. Sema amen. Alikuwa na shida hata kusimama hivi alikuwa hawezi kusimama. Alikuwa na matatizo hata ya tumbo. Alikuwa ni mtu ambaye akiketi hapa ni kana kwamba hayuko kanisani. Lakini maombi yaliyofanywa katika ya madhabahu ana kila sababu ya kufurahikia. Kwa hivyo ukiona tayari anataka kushuhudia na hali anaipitia, jua ya kwamba ana furaha, ni ngumu kuieleza yale ambayo yametendeka kwa maisha yake. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwako huwezi kujua utaanza na wapi kwa ajili ya kile ambacho umekuwa na Mungu amekutendea. Na ukiangalia picha mahali umetoka na mahali umefika, yani unasema Mungu utukuzwe. Barikiwe katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie kushika mkono na kupake mafuta siku zote. Ushuhuda wako Mungu ataulinda na atautunza. Hakuna yote atakayoingilia na kuondoa. Pokea hiyo neema, pokea nguvu, pokea kibali. Kwa jina la Baba na la Mwana.
Na Roho Mtakatifu. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Karibu sana Chaledi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka, nampenda Yesu. Ushuhuda wangu wa kwanza ni hii maombi inayoendelea. Nashukuru Mungu ametenda jambo.
Amen.
Nabii wa Mungu alikuja akanitabiria, akaniambia, mwanangu, kuna vitu vinakutambaa kwa mwili. Mimi sikujua ni vidudu gani. Lakini wakati nilikuwa kwa nyumba, kwa kitanda yangu, kulikuwa na wadudu walikuwa wanatoka, mabuu.
Mabuu.
Sijui kama mnayajua mabuu.
Mnajua mabuu? Kikweli mnahitaji magulu.
Natandika kitanda, shiti ni safi, lakini nikilala mabuu yanatoka.
Unaona kwa macho, si mambo ya ndoto hayo.
Hiyo ni kitu live.
Ni kitu laini.
Mume wangu anayo hiyo picha, ninaomba mahali
Na wako si jamii, mtusaidie hiyo pia tuone. Maana sisi tunataka kuona vitu vya live. Kuna kina Tomaso ndani ya kanisa. Wanataka kuona kwani nabii aliona vipi mpaka akasema kuna mabuu na waende wakaoneka. Si Mungu akusaidie, unaweza tembea kumbe uliweza kitambo watu hawajui. Wewe unaanza kuhangaika kumbe watu wanakula faida yako bila wewe kujua. Lakini nabii akiangalia anasema utafunguliwa kwa jina la Yesu. Utapata amani kwa jina la Yesu. Haleluya.
sikujua yanatoka wapi, lakini nilikuwa namwambia Mungu, Mungu wangu ujidhihirishe.
Ndio.
Nashukuru Mungu, wiki hii kuna habari nimepata.
Ndio.
Kuna mama mmoja hupika chakula.
Usitaje jina yake. Wanakusikiliza hapa.
Nashukuru Mungu.
Unasema na nana mafumbo ukitoka hivi toka na hivi ukiendaga.
Maanake hayo mabuu tunapika chakula lakini yakawa yanatoka. Imagine unapika chakula na yanatoka kwa chakula. Umetoka kupika chakula yanatoka kwa chakula, hujui yanatoka wapi. Sasa mimi nikajazia huko mbele.
Haya hapa. Unaona haya? Si ndio haya? Yanatembea. Amoni chama. Umeona? Ona hii ni mabuu yanatembea. You see?
Hayo mabuu yako kwa kitanda kwa shiti ambayo tena ni shiti safi.
You see? Hii hapa. Umeona? Wewe unaona hii? Utaona tu. Kuwa na macho makali, utaona tu. Hata kama wengine wanafanya biashara, wengine hata wakiuza samaki mabuu. Fresh samaki inakuwa na mabuu. Ona mabuu ndio hii. Hii ni mabuu. You see? You see? Haya ni mabuu. Ah, and the sky. Hii ni mabuu hii. Umeona? Nataka uone wewe. Hiyo. Eti?
Oh my God.
Si mzungu yuko hapa jamani? Si niliwaambia? Haya, si ni. Hii ni mabuu. Hii ni mabuu hii. Umeona? Yule anatembea. Na mtu yuko hai. Mabuu yanatembea na watu ambao walikufa. So mtu akikurushia hii roho ni kuonyesha kwamba hakuna siku utaendelea, hakuna siku nabii kijana anaambia angalieni hapa. Mtaona. Ndio hiyo. Angalia. Tutashikisha moto. Angalia vizuri. Ishindwe, huyu anasema ishindwe. Wewe hapo hujaona. You see here? Umeona? Haya, endelea nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe nakuita nabii kwa sababu ulisomeshwa kama nabii wa mataifa.
Amen.
Haya, chama nirejesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie aweke hiyo.
Na nashukuru Mungu kwa sababu nilipoanza kuona hivyo, mwili wangu nikaona umeanza kubadilika wakati nilianza kuombewa na mtumishi wa Mungu. Mpaka ikafika mahali watu wanakaa vikao kunisengenya, kuniambia kwamba mimi nina meza vidonge. Ngoja nikwambie, Mungu anatengeneza. Amen.
Hata wewe atakutengeneza.
Amen. Haleluya. Ushuhuda wa pili. Nashukuru Mungu, jana nilikuwa hapa na nashukuru Mungu nilitoka nyumbani saa 3 asubuhi, nilifika hapa peke yangu. Nimeshinda hapa peke yangu mpaka jioni. Nashukuru niliingia hapa nikiwa naumwa na kichwa, sina amani. Lakini nilipokuwa pale roho ikaniambia tu unaenda kanisani, sikuenda mahali kwingine. Nikasema nitakimbilia hapa. Na nikija nikapata ule mlango haujafungwa, mimi nikaingia ndani, nikaomba, nikaanza kufanya shughuli ndogo ndogo nikiwa naumwa na kichwa hivyo hivyo, lakini ninamwambia Mungu, Mungu ninafanya hii na unione. Amen. Nakaa nalala hapa chini, nasikia bado hicho kichwa kinaniuma. Ikafika mida ya saa 8. Wapendwa, kama nikukufia ningekufia hapa kwa madhabahu, lakini nilimwambia Mungu sitakufa nikiwa kwa madhabahu yako. Naomba ukaachilie uponyaji.
Hata jioni tukiwa na ibada ndio nimepata huo uponyaji, na nashukuru Mungu. Nabii wa Mungu alipoingia hapa tukafanyiwa ibada ya kukata nira ya kitovu. Wapendwa, amini msiamini, nilitoka hapa nikiwa na uponyaji wangu.
Piga Yesu makofi mazuri. Ah, wow. Hey.
Ushuhuda wa tatu
Hey. Huyu jamani Mungu amemtendea. Wa kwanza kama hujausikia, wa pili utausikia. Hausikii wa pili, wa tatu ndio huo umekuja.
ushuhuda wa tatu ni wa mshirika mwingine hapa pa kanisani. Wapendwa, on Wednesday, kama si Wednesday ni Thursday, nilipokea simu ya dada mmoja wa hapa kanisani, na nilipopokea hiyo simu nikaongea naye na akaniambia kwamba bwana yake amemzuia kuja kanisani. Nikamwambia, mami, usio na wasiwasi, maanake Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu anaenda kutenda jambo kwa maisha yako.
Jipe moyo.
After that nikapiga magoti nikamwambia Mungu, tuma roho huko. Mungu wa majeshi, nenda ukaweze kuachilia roho ya mapatano. Mungu wa majeshi, enda ukaweze kurelease huyu mama aje kanisani. Nashukuru Mungu leo kumuona mama huyo ako kanisani.
Piga Yesu makofi mazuri. Mama wewe uko wapi? Nataka kuona vitu nataka hata mmoja. Ah! Piga Yesu makofi. Ay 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 ay, saidia saidia. Ah, saidia saidia. Yay! Piga Yesu makofi mazuri jamani. Yaani wakitendewa hata roho Mungu bado atakaa angani. Atakuwa kazini. Oh, Mungu kubariki sana Charity kwa kazi nzuri ulifanya.
Amen. Nani hayo na Mungu abariki.
Piga Yesu makofi mazuri. Kama uko hapa, beba mzigo wa mwenzako kama uone kanisani. Muombee atafunguka. Muombee atapata neema, atakuja kanisani. Kama ni kazi apate ruhusa, atapata ruhusa. Hata kuomba kama ni nyumba yake apate amani, apate ruhusa, atapata ruhusa. Kiongozi ametuonyesha uongozi wake mzuri, ya kwamba ameasilana na mtu cha ajabu, hata hakunieleza hakuniambia, lakini kwa sababu alikuwa na jukumu alifanya katika ulimwengu wa kiroho, akalifanya na Mungu amejibu. So piga Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako itatendeka. Selina karibu. Kwanza tulipiga chawi. Ah! Karibu sana dada. Jieleze majina yako na Mungu ametenda nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu ni kutoka sehemu za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Sema nyumbani ni wapi? Mombasa, Nairobi, Sonya, ehe.
Nyumbani ni Chonyi.
Tupige hiyo jina yenyewe ni gumu. Watu wenyewe wameelewa hiyo jina ikoje. Sema amen. Kama kutoka Chonyi, haya sikia hapa sasa. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tulichukua hatua na mtumishi tukaenda kule Chonyi tukafanya huduma mahali kule.
Yaani nabii mwonaji tukaenda huko. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kufanya huduma pale, yani tulifanya huduma pale, tulipoondoka pale nilikaa kama miezi miwili hivi, nikapigiwa simu, kaambiwa huku basi ulipotoka kuliwaka moto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaambukiza moto.
Kuna mzee mwingine pale aliparalyze,
Parish.
yani mdomo nakwambia ulienda kombo macho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda pale ilikuwa ni lengo la bradhangu, alikuwa amerushiwa sijui ni nyoka wa tambo sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mguu ulikuwa hauponi, mguu ulikuwa umefura, kila kiombewa yani haponi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulichukua maombi na mtumishi wa Mungu huku Mombasa, tukaomba kabla hatujaenda Chonyi. Tuliomba, tulivyoenda Chonyi tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii bradhangu saa hii ni mzima, mguu ulipona. Bwana Yesu asifiwe.
Na mchawi naye stroke ikampata.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nilisema bado.
Bado.
Hiyo nilisema hiyo ni tela yenyewe inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili, mamangu naye pia alikuwa amerushiwa ugonjwa wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu wa Elishadai alitenda mambo makuu na ya ajabu. Mamangu saa hii alipona ugonjwa wa moyo. Saa hii anasema nashukuru madhabahu ya
Piga Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Ah, lazima itatendeka kwako. Hawakuwezi sema waniwezi.
Ushuhuda wa tatu.
Watatu. Hawa watu Mungu amewapenda jamani. Hata hapo wenyewe mko hapa hata kamoja au na wewe si unadanganya.
Wengine wanaenda mpaka sijui ni ngapi. Wengine jamani. Huyu tayari wa kwanza amepigwa na stroke kwa hapa, mdomo kongo, macho ndo haya. Macho. Sasa basi. Sema amen. Hebu malizia kwanza.
Ushuhuda wa tatu, nilipokea simu kutoka Saudia. Dadangu yuko huko anafanya kazi. Alinipatia ushuhuda wa ajabu ambayo hata yani ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama naye pia alirushiwa ile roho ambayo ilikuwa imerushiwa yule bradhangu kufura mguu. Lakini cha ajabu yule yani ni mhuduma mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani alishikwa na kichwa kuuma mwili wote, yani hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku akaletewa ndoto. Ndoto ile ni kwamba yani aliona mguu wake umefura na akaona watu wengine wakimwambia huu mguu mbona umefura hivi? Lakini wale watu wakasema huyu ni nyoka wa tambo. Akasema wale watu wakasema basi tutabidi huu mguu tupasue na tutoe yule nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaupasua ule mguu wakatoa chatu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoamuka dadangu aliamuka mwili ukiwa mwepesi, akawa ugonjwa
Piga Yesu makofi mazuri. Hata hii kile kinachokusumbua kwa mwili wako kitaondoka. Kitaondoka.
Kwa hivyo nashukuru Mungu wa Elishadai jamani, anatenda. Hata
Jamani, simpige Yesu makofi mazuri jamani. Hata kama hakutenda kwako, akitenda kwa mwingine, subiri kwako atatenda. Haleluya.
yeye alisema nenda utoe ushuhuda, ni kwa ajili ya Mungu ameniponya na ni mzima na chapa kazi.
Sema Mungu wetu atachapa kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na mbarikiwe.
Wewe uko na wewe uko na wewe uko na wewe uko na yako. Hebu simama hapa. Piga Yesu makofi. Umemaliza eh? Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Jamani. Piga jamani makofi mazuri jamani. Mama yule katika list yetu. Alikuwa eh? Oh, aishikilia. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Keti pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mimi namshukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pia mimi namshukuru Mungu, wiki hii kulikuwa na msichana wangu hapa, alikuwa yuaja hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yupi, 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 yupi?
Huyu Sofia hapa.
Sophie huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sophie, simama kwa miguu. Oh my goodness.
Ni anti yangu, mtoto wa kakangu mkubwa.
Njoo, njoo, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, angalia, msaidie huyu jamani huyo. Msaidie haraka haraka. Nawaambia nguvu ya Mungu inatembea katika nyumba hii. Wakina mama na ombezi wale ambao mnaomba, msiache kuomba jamani. Nyumba hii inaenda kubariki wengi na wengi watakuja kulitukuza na kulinua jina la Bwana mahali hapa. Sema amen. Kazi ambayo Mungu alianzisha atakamilisha. Sema itakamilika. Sema itakamilika. Endelea mami, endelea mami.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia anti, namwambia naam. Asema mimi leo sikuja, naenda kanisani, nimepata mama mwingine wanipeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni sawa mama, nenda na ukabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuja kweli huyu msichana, aliporudi akatupigia simu akaniambia, mama anti, nimetoka huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, mamangu, umetoka kanisani, umeonaje? Akasema hiyo kanisa anti itanifaa, manake nasikia kukombolewa, nasikia kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mamangu, hata mimi Jumamosi nitakufuata nikaone hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu, jana Mungu aliniwezesha. Ilikuwa ni siku ya kwenda kwangu kanisani, lakini sikuenda. Nikasema ngoja nikaone miujiza kwa yule mwanangu ambaye yuaenda.
Nikasikilize huyo Mungu wa mwanangu. Wa wa wa. Ai, jamani, huyo miujiza, hiyo ni shuhuda kutia mtu moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi siwezi, huwa nauma na hii miguu, huwa sikii nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilishikana na msichana wangu, tukija akinishika mkono mpaka nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Bwana kwa kanisa hili na nashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilitoka hapa, pastor aliniombea hapa na nikatoka hapa nikaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana wangu yuko Saudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Acha, salia, salia, salia. Salia, weka chini popote. Piga Yesu makofi mazuri. Nasema ukija mahali hapa lazima nguvu ya Mungu itakuinua zaidi. Yaani hata wewe ushuhuda utaanza kusikia ueleze vipi. Usione mtu amekuja hapa akakueleza pale katikati network ikaenda hivi. Huwa ni nguvu imefika tayari. Inakwambia kwa hivyo wewe uliteseka na maroho alikurushia na leo wewe ni mtu mpya. Piga Yesu makofi mazuri, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haya, elekeza kipaza sauti kwa ajili ya chama.
Yes.
Patie chamani hapo kwa ajili ya wakati wetu.
Asante.
Mungu akubariki sana. Mami, Mungu akubariki sana. Nguvu ya Mungu itende kazi.
Sijamaliza.
Mwacha kitulia, tunatupatie microphone. Nguvu ya Mungu acha ifanye kazi kwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Mwacha tulie, atamalizia. Karibu sana chama. Chama ni watu ni ushuhuda mwingine ulipita. Wako huko tunausubiri. Ukatutie moyo na
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Tuseme kanisa, shetani ni mwongo.
kabisa.
Kanisa, mmenipata kweli? Naomba sote tuseme shetani ni mwongo.
Shetani ni muongo.
Mimi nilipokuja kwa madhabahu haya alinifuata, akanipiga na kuparalyze. Wale nilipokuja hapa mwanzo wengine mnakumbuka. Lakini Kristo alikataa. Nilienda Makadara kliniki mara kadhaa, mtumishi wa Mungu akaniambia wachana na dawa. Inasaidia mwaka mmoja, mimi simezi dawa za pressure. Nikagundua ya kwamba ni mbinu alitumia kuniweka katika laini ya pressure aniangamize. Siku moja nikioga kwa bafu, akanipiga mshale wa kiuno, akaniangusha. Mimi sikufanya jambo lolote, nilichukua yale maji nikajimwagilia, sikupaka sabuni. Nikaja kanisani nikakaa hapa karibu siku nzima. Hiyo shida ikaniondokea. Shetani amekuwa akinizunguka na kila mbinu kuhakikisha ya kwamba ameniweka mikononi mwake. Lakini Mungu Elishadai ni wa ajabu. Haya madhabahu yameniletea njia nyingi. Vita ambavyo nimepitia uende kaa wengine mngepitia, leo hii uende kaa tungeonana. Lakini ni mapenzi ya Mungu nyinyi kuniona, si ya mwanadamu. Hata yule ambaye nilinyonya titi moja amejaribu kunitilia sumu kwa chakula nikiona na macho yangu. Lakini nimemwambia hiyo mboga ambayo umeniletea hii iko mbele yangu ni nzuri zaidi kuliko hiyo yenye umeleta. Akachanganyikiwa. Mbinu zake zikafika mwisho. Kwa hivyo nataka kukueleza ya kwamba hata mwenye tumbo ulizaliwa tumbo moja naye uende kaa na kuwinda kwa njia zake. Leo hii nimesimama mbele yenu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwaka huu mtumishi sijatoa zaka hapa madhabahu. Sijagundua kwa nini. Ikifika siku ya kuja nitatoa, nikiangalia huu na huu na huu wa nyuma napata hakuna. Nakuja na sadaka yangu naweka kwa madhabahu. Kwa sababu hiyo ndio nafasi ameniachia. Lakini zaka amejua ndio mbinu huyu mtu anatushinda nayo. Hii wiki vile tumeanza kukata kidogo, nimehangaika kweli kweli, lakini sijui kwa nini nahangaika. Mara nashawishiwa usiende. Pastor Sylvester ndiye alikuwa hapa, uende kaa anaweza kushuhudia kuja kwangu hapa, nikitaka kuja kanisani ilikuwa nakuja masaa ambayo si ya kawaida, 11 na kitu. Nije kidogo tu tumalizie niende, lakini si kawaida yangu. Katika haya maombi ambayo wengine wengi hamuji, Hapo ndio nilipata siri. Mtumishi, asante sana, Mungu akubariki. Ibada ya Alhamisi ndio nilipata ufunguo, nikafungua nikajua siri kwa nini siweki saka yangu katika madhabahu.
Piga Yesu makofi mazuri jamani. Hata wewe utapata kujua siri kwa jina la Yesu.
Kiamuka Ijumaa asubuhi, saka yangu yote ilikuwa imekamilika. Nilikuwa kwa mfuko, hii imetayarishwa, hii ni ya kwenda kutolewa kama saka kwa kanisa. Na nikasema singoji mpaka Jumapili. Hii Ijumaa sikuja, lakini Jumamosi nilipokuja nayo jana, kwa sababu ya mambo huku na huku, akanifundisha hii funje funje uitoe nusu nusu. Akaniambia si utoe nusu, lakini dakika ya mwisho moyo wangu ukanishawishi usitoe nusu, utoe kamili vile ulikuwa umejipanga. Nikarudi nayo. Kurudi nyumbani kabla sijalala, nikaipanga panga, nikarudi vile ilikuwa. Leo nimekuja nao, nimechukua bahasha mapema kwa sababu ninajua huu ni ufunguo. Saka yangu niliiweka kwa bahasha mapema kwa ibada. Uende kama aliona nikichukua sadaka, nikichukua bahasha, alikuwa anafikiri naweka niweke kwa kikapu. La, la hasha. Nilikuwa najiandaa kwa ajili ya ibada yangu.
Amen. Sema amen.
Shetani akigundua ufunguo ambao unatumia kujitetea, hapo ndio vita vyake anarudisha nguvu. Ndipo nimegundua. Lakini ibada ambayo tulikuwa naendelea wiki hii imenipa ufunguo. Haikuwa bure kwangu. La pili, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, Jumapili ulisema wewe una shida ya kiuno.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikatwa kama mgomba wa ndizi straight round. Mimi hii bahasha ikianguka chini hivi, labda nipige magoti ndio niokote. Singeweza kuinama. Niiname hivi niichukue.
Piga Yesu makofi mazuri jamani. Ah! Hey!
Mshale alinipiga na upande huu, uzito kaenda mpaka kwa mguu mpaka chini. Jana nimeng'ang'ana kweli. Kuoga nilioga shida, kuvaa nilivaa shida, kwa sababu hata kuvaa rongi huu mguu upate kujikunja uje size ndio ingie. Mjue shetani vile alivyo mjanja. Sasa yeye alikuwa ananikorofisha hiyo siku, niseme hata Sunday ni siku nitaenda nisije, lakini Bwana aliye juu alikuwa anajua ameandaa nini kwa ajili yangu. Nikang'ang'ana hivyo, kaja polepole, nikajiunga katika ibada. Wenye walikuweko sitaki kuwadidia, wanajua sarakasi ambazo zilifanyika hapa, na Bwana akanikomboa. Kwa hivyo madhabahu ya Elishadai nashuhudia kwenu mwenye hajawahi kuona. Kufunga nimefunga, kuomba nimeomba, hata nimegundua wakati mwingine naweza funga macho, nikija kuangalia saa nimefunga zaidi ya masaa 4 ningali kwa maombi, lakini huu mtego haukatika mpaka nikawa kwa madhabahu. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahimiza hivi, wacha tujaribu kujitayarisha. Ndio changamoto za dunia ni nyingi, lakini wacha tujaribu kujitayarisha kwa ajili ya haya madhabahu. Mungu awabariki.